MCL Digital.
Good morning. Good morning. Good morning.
Good morning MCL. Good morning MCL. Ripoti, taarifa na habari fupi tunapita nazo muda huu. Good morning MCL. Taarifa ya hali ya hewa, viwango vya kubadili fedha, gazeti lako mtaani, historia inakamilishwa na matukio ya leo. Good morning MCL. Good morning MCL.
Asubuhi hii na asubuhi zote kutoka MCL Digital, kinachofanyika ni upitishaji wa taarifa na habari zote kubwa kwenye meza yangu ya Morning Mwananchi. Siku ya 19 leo Novemba, mwezi mmoja na siku kadhaa zimesalia kukamilisha mwaka 2019, bado nafasi ipo ya kukamilisha malengo tuliyojiwekea. Anyway, naitwa Innocent Mashauri, mengi ninayo leo, karibu. Kwa kwanza kabisa tunaanza na magazeti yetu kutoka Mwananchi Communications Limited. Liko gazeti Mwananchi, gazeti Thecitizen pamoja na gazeti Mwanaspoti. Nataka nikupitishe chapchap katika kurasa za awali tuweze kufahamu yaliyojiri. Sasa upande wa gazeti Mwananchi kurasa wa kwanza, ajira sekta binafsi za poromoka, imeandikwa hivyo, lakini Chadema wapuliza kipengo chaguzi ndani ya chama. Ni moja kati ya habari inayopatikana katika ukurasa wa kwanza gazeti Mwananchi. Lakini mtoto Ana anatakiwa kujengwa kiimani kabla ya msaada wa kisaikolojia, wataalamu wamezungumza hivyo. Lakini pia sababu tano zilizomfanya Mkapa kuwania urais. Haya yote yanapatikana katika ukurasa wa kwanza, lakini mengi yameandikwa katika gazeti Mwananchi. Unaweza kupata nakala yako na ukafahamu mengi kwa kina zaidi. Niko na gazeti Thecitizen pia ukurasa wa kwanza, TANESCO kupeleka umeme kwenye kampuni za uchimbaji madini zote, imeandikwa hivyo. Lakini pia kampuni ya UTT Amis yatoa nafasi nyingine kwa wawekezaji kuwekeza kwenye hati fungani, inapatikana pia katika ukurasa wa kwanza. Mtoto Ana pia anatakiwa kujengwa kiimani, ni habari ambayo inapatikana pia katika gazeti Thecitizen kama ilivyopatikana upande wa gazeti Mwananchi. Najisomea gazeti hili linalopatikana kwa lugha ya Kiingereza. Lakini pia upande wa gazeti la michezo na burudani Mwanaspoti, je, wajua kocha wa Simba ametimka Simba na kuwaaga viongozi wake akiwa airport? Unaweza kupata nakala yako ili ujue katimkaje, imekuwaje na vitu kama hivyo. Lakini huko Yanga mastrika wake wawili wamesepa, Stars kuangamiza Libya fainali za AFCON, imeandikwa hivyo pia. Unaweza kupata nakala yako kafahamu haya kwa kina zaidi. Ole Gunnar kutumia paundi milioni 400 kuwanasa mastaa wapya. Hizi ni chache kati ya nyingi ambazo zinapatikana upande wa Mwanaspoti, lakini pia katika magazeti yetu, gazeti Mwananchi, gazeti Thecitizen pamoja na gazeti Mwanaspoti. Vizuri kabisa, nipata vizuri. Sasa chap chap nataka tuchangamkie deal la tenda mapema kutoka Tanga, Urban Water Supply and Sanitation Authority, ambapo tarehe yake kuwa counted ilianza tarehe 15 ya mwezi wa 11 na inaenda mpaka tarehe 20 ya mwezi wa 11. Sasa swala la invitation for this tender inahitaji vigezo gani? To know more please, unaweza kupita kwenye website yetu ya Mwananchi kupitia www.mwananchi.co.tz. Lakini pia kuna nafasi za ajira zimetangazwa tayari tangu tarehe 15 kutoka Mbeya na Mbeya Water Supply and Sanitation Authority, ambapo deadline yake pia ni siku ya 4 ya Disemba mwaka 2019. Vigezo vya kuapply na qualifications zinazohitajika, website ya Mwananchi inabidi uifanye tu hiyo rafiki yako kupitia www.mwananchi.co.tz. Jumanne leo Novemba 19, hali ya hewa kwa mikoa mingi takriban yote ni uwepo wa hali ya jua, mvua kwa baadhi ya maeneo pamoja na uwepo wa mawingu. Jiji la Dar es Salaam joto litapanda kufika nyuzi joto 32 na kushuka mpaka 24. Exchange rate kwa pesa za mataifa mbalimbali pia ipo na naiwasilisha tu kama ifuatavyo. Viwango vya kubadili fedha: euro itanunuliwa kwa shilingi 2578.38 na kuuzwa kwa shilingi 2605.09, wakati dola itanunuliwa kwa shilingi 2278.12 na kuuzwa kwa shilingi 2300.91. Pesa ya Kenya itanunuliwa kwa shilingi 22.57 na kuuzwa kwa shilingi 22.75, wakati paundi yenyewe itanunuliwa kwa shilingi 2986.62 na kuuzwa kwa shilingi 3017.64. Kupitia website yetu ya Mwananchi ziko taarifa kadhaa ambazo utakutana nazo endapo utapitia, lakini nataka nikufahamishe chache tu, ikiwemo ya familia ya gavana wa zamani wa Benki Kuu BOT anaitwa Daudi Balali imemwomba Rais Magufuli kusaidia kupata stahiki zao za nyumba, kiwanja na shamba, mambo ambayo imedai yanakwamishwa na baadhi ya watumishi.
Serikalini. Ni moja kati ya habari ambayo utakutana nayo katika website yetu ya Mwananchi. Lakini pia Polycarp Kardinali Pengo amewashangaa watu wanaomuita Rais wa Tanzania John Magufuli dikteta na kueleza kuwa wanakosea. Aliyezungumza hayo jana Novemba 18 wakati wa mkutano uliowakutanisha viongozi wa dini na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda. Kardinali Pengo amesema kumekuwa na watu wanaozungumza maneno ya kupotosha kuhusu Rais Magufuli. Ni moja pia kati ya habari ambayo utakutana nayo kwenye website yetu. Nataka nikupeleke Dodoma pia, ambapo Waziri Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa amemtaka mtendaji mkuu wa Wakala wa Majengo Tanzania TBA anaitwa Daudi Kondoro ajitathmini kuhusu utendaji wake wa kazi, huku akiwasimamisha kazi wakurugenzi watatu wa wakala huo. Sasa wakurugenzi ambao tayari wameshasimamishwa ni kaimu mkurugenzi wa idara ya ujenzi anaitwa Humphrey Kilo, kaimu meneja wa miradi Abdalla Wadh na kaimu mkurugenzi idara ya ushauri anaitwa Hamis Kileo. Neno la siku leo wanakuambia kabla hujamuongelea mtu vibaya, unaweza ukakaa chini, relax kidogo, unaweza ukanywa maji pia alafu uvute pumzi. Baada ya hapo jiulize, unahisi hiyo ndo mipango ama kusudi ambalo Mungu amekuletea duniani ulitimize katika maisha yako? Anyway, mimi na wewe tunakutana kesho asubuhi. Naitwa Innocent Mashauri, asante kwa kufuatana nami.
Subscribe MCL Digital.